Yesterday that east or west, home is best. That's why I say that I will not go anywhere else. I came directly from Dubai to Mombasa, and from Mombasa all the way to Kisumu.
Ladies and gentlemen, welcome to FJ Media. Kwa wale hawaja subscribe kwa FJ Media, niliwaambia hapo ndo mnapiga subscription kwa sababu niliwaambia hapo ndo news mtakuwa mnapata moto moto. So niliwaambia hapo una share, una like, alafu una touch the bell kwa sababu niliwaambia hapo ndo news utakuwa unapata moto moto vile unakuja. So niliwaambia politics, politics, politics. Politics imeleta kizaazaa karibu katika nchi yetu ya Kenya. Politics niliwaambia hapa kwa FJ Media, wakati Raila Amolo Odinga ataweza kupata kiti ya AU ama kukosa kiti ya AU, niliwaambia mtaona political heavyweights zile hamjawahi ona. So mumeona hii wiki, mumeona Raila atakuwa pale akiweza kusema mambo yake vile amesema ataenda kuongea mambo mbili tatu, kuongea mambo ya chama, the way forward, mambo ya chama. Na kuna wale pia walikuwa wanauliza, kabla tuendelee na hii mjadala, kuna wale walikuwa wanauliza ODM chairman is it Raila Amolo Odinga ama Professor Anyang' Nyong'o? So hapo kwa comment section juu watu bado wanasema Raila Amolo Odinga ndio party leader wa ODM na kuna wale wanasema sasa ni Professor Anyang' Nyong'o. So comment section hapo tunataka kuona kama mko rada, kwa sababu hapa kwa FJ Media niliwaambia hapa ndo news, ndo mambo inakuaga vile tunaifanya. So niliwaambia hapa kwa FJ Media siasa ita take shape this year. Presidential candidate ule anataka kusimama akuwe mrengo hii, akuwe mrengo hii, akuwe mrengo ya broad-based government, itajulikana hii mwaka. So kwa sababu gani nasema hivyo? Unajua niliambia watu politics is about interest. Politics is about betrayal. So watu wasishangae. Unajua watu wanasema kuna possibility Raila Amolo Odinga anaweza kosa kuingia kujoin serikali. Mimi nikawaambia watu politics is about interest. So Raila Amolo Odinga pia yeye labda anaweza taka kusimama the six. So hatuwezi jua, na hata kama labda anaweza simama the six, nyinyi mmejua Raila miaka zote presidential amesimama mara tano, amekosa kupata kiti ya urais. So huwezi jua kama hii 2027 pia anaweza kuja na the six aseme sasa risasi na bomb imebaki moja. So hatuwezi jua. So niliwaambia hapa kwa FJ Media vile mambo naona inaenda na vile mimi nasikia vile mchakato wa siasa inaenda, mimi naona Raila Amolo Odinga ndio bado atadetermine nani atakuja kukuwa president 2027. Mtu asistuke, mtu asikasirike, hii ni ile ukweli iko peupe. Mulisikia juzi Riggy G alikuwa kwa interview, muliweza kusikia akisema namna gani? Kwa wale hawakusikia mzuri, wacha nirudie kwanza nisikie, msikie vile Riggy G aliweza kusema. Riggy G ameweza kusema yuko ready kuwork na Raila Amolo Odinga, na hata hao yeye kama Riggy G, watu wa mlima walikuwa maambiwa na Uhuru Kenyatta ya kwamba Raila Amolo Odinga ni mtu mbaya. Walikuwa wanasema Raila Amolo Odinga ni mtu mbaya, lakini Uhuru Kenyatta alikuwa anawaambia Raila Odinga ni mtu mzuri. So ameshtuka akaona tena hata ule mtu alikuwa anawaambia Raila Amolo Odinga ni mtu mbaya, tena amesema Raila Amolo Odinga. Na hiyo ni politics, hiyo ni karata. Hata karata vile unaendaga kucheza unaambiwa hii ndio pesa, hii ndio pesa, unadhani hii ndio pesa unawekelea, kumbe hii si pesa, unakula kwa hii ingine. So hiyo ndio politics. So Riggy G amekuja kugundua siasa ya tribal hakuna mahali inaweza kupelekea, na siasa ya feelings hakuna mahali inaweza kupeleka. So kwa sababu gani Riggy G alikuwa anajaribu kusema hivyo? Alikuwa amejua ile tribal line alikuwa anapelekana nayo ya kwamba yeye hao kama watu wa mlima ndio waweke chuki baina yao na kati ya Raila Amolo Odinga, ameona haiwezi work kwa sababu huyu mtu huyu Raila Amolo Odinga hata mimi amenishangaza kwa sababu unaona President Daniel Toroitich arap Moi handshake ililia. Haya, wakati alikutana na Emilio Mwai Kibaki handshake ilitembea. Kukakaakaa hivi tena tukakuja na Uhuru Kenyatta handshake imetembea. Sasa ni Daktari William Ruto PhD master mwenyewe handshake imetembea. So hakuna nothing new.
So Riggy G amekuja kugundua hii mambo ya kuwekwaga tunaambiwa ati hivi na hivi, ati mnachukia mtu kwa sababu ya kabila fulani ama fulani, ameona ni time wasting. So ndio ulikuwa umesikia Riggy G amesema hapo ya kwamba yeye kama Raila Amolo Odinga anaweza simama, yeye wanaweza swallow pride wakose kusimamisha mtu kama 2027. So wewe kabla tuendelee na FJ Media, tuendelee na hii mjadala. Wewe unaona Riggy G hiyo kitu alikuwa anasema alikuwa anamaanisha ama ulikuwa unaona ni kitu tu anasema? So hapa kwa FJ Media nikiingia kwa point yangu ya tatu, wacha tusikie Raila Amolo Odinga next week, kwa sababu alisema ataenda kutoa mwelekeo vile mambo anaenda kusema. Wacha tusikie Raila Amolo Odinga vile anasema ataenda kutoa mwelekeo next week.
And I've told him that that chapter is now behind us. Now we're moving forward. I'd said that there was going to be life after Addis Ababa, and that's why I'm back here. And I say that before I make any comprehensive statement, I was going to consult widely. I'm not just going to be confined to Nyanza or this part of Nyanza. I will be talking to leadership from Kisii, from Western, from the coast, from the Rift Valley, from the Eastern, from Northeastern, from Central, all over the country. During this period of time, I'm going to consult before we make the next move, as I said. So I say that I will make a statement sometimes next week. And
Mumesikia Raila Amolo Odinga amesema atatoa mwelekeo wake wa kisiasa. So watu wako kwa panic mood. Watu wako kwa panic mood. Watu wako kwa panic mood. Hawaelewi Raila Amolo Odinga anaenda kusema nini. Kwa sababu niliwaambia Raila Amolo Odinga pia ni mtu, ni shrewd politician. Huwezi jua atakuja kusema nini hapo next week. So watu wanataka kungoja wasikie Raila Amolo Odinga anakuja kusema nini. Na ndio unaona hata wabunge wa ODM, ma SG sijui na machama wamechanganyikiwa, hawaelewi mambo vile inaenda. Unasikia huyu anasema hivi, huyu anasema hivi, vuta ni kuvute, haujui vile mambo inaenda. So kwa wale hawaja subscribe kwa FJ Media, niliwaambia hapa ndo mpige subscription, kwa sababu niliwaambia hapa ndo news mtakuwa mnapata moto moto vile zinakuja. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Kutane kwa the next video inshallah. Top level FJ Media, wale hawaja subscribe, share, pick, touch that dial, guza bell, alafu mambo vulai, top level.